Nashukuru ni wazima wa afya na tunakutana tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo ninawaleteni somo kuhusu majani ya kunde katika tiba yanatumika vipi. Majani ya kunde katika tiba yanatumika vipi? Basi ungana nami mtaalamu wako Dr. Kapilima katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube channel hii ya Kapilima Wizard. Naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini pia ni kama mara yako ya kwanza, basi unaweza kutafuta YouTube channel yetu nyingine ambayo inaitwa Kapi Entertainment. Pia uende ukasubscribe kule, ukalike, comment na kushare, ukajifunze mengi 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 zaidi. Naam. Siku zote tumekuwa ni watu wa kuleta masomo ambayo yanakuwa yenye kufundisha na kuelimisha, kuwafundisha jinsi gani ya kutumia miti yetu, mazao yetu katika tiba ya asili kutibu maradhi mbalimbali. Ya leo nitakufundisha majani ya kunde jinsi yanavyoweza kutibu katika mwili wa binadamu na yanatumika vipi. Basi ukitaka kunifollow Instagram ni follow kama Kapilima Wizard au Dr. Kapilima au Khalid Kapilima, lakini Facebook nitafute kama Khalid Kapilima, Siri Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini pia unaweza kunitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa mitishamba na maarifa yangu. Lakini kule Twitter ni follow kama Kapilima Wizard. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Nina somo hili ambalo nataka nikufundishe ulijue kwamba majani ya kunde yanatumika sana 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 katika mboga. Wengi walikuwa wanakula zamani, lakini hivi sasa wengi hawali. Pia kunde zake zinatumika katika tiba. Pia ni lishe. Majani ya kunde yenyewe lishe na mbegu zake pia ni lishe. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kutumia majani katika tiba. Majani katika tiba, utachuma majani mengi, utaweka katika maji, utaweka kwenye sufuria, utaweka maji, utaibandika jikoni, utaifunika, itachemka. Ikishachemka tayari utakaa chini, utajifunika nguo, itawekwa ile sufuria chini, utafunua moshi ukupiga ukiwa umetoa nguo zako, umebaki na bukta tu. Moshi ule utakupiga, basi utafanya hivyo kwa mfululizo wa siku 3. Maradhi mengi yatakuwa yameondoka katika mwili wako. Na kama unabisha, fanya halafu njoo urudishe komenti katika ukurasa wangu huu wa YouTube. Lakini kunde yenyewe ukitaka kujitibia kupitia kunde mbegu ile, unachukua kunde mbegu 7, lakini unachukua na mlala. Nikisema mlala mnaujua, unachukua na mzizi wa mnyonyo. Unafunga pamoja, unachemsha, halafu unakunywa kwa kuondoa maradhi mbali mbali katika mwili wako, lakini pia ni kinga ya mambo ya kichawichawi katika mwili wako. Ukihitaji kufika ofisini kwetu ni Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia. Karibu sana, uliza Dr. Kapilima. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakuta duka letu limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakuta dawa za kila aina. Lakini upo mkoani au nje ya nchi na unahitaji huduma zetu, basi unaweza ukapata. Kwa mengi zaidi unaweza ukanitafuta kupitia namba zangu nilizozitaja hapo, na pia nitazoandika chini hapo katika title, tukawasiliana tukajua jinsi gani ya kuweza kusaidiana. Mungu awabariki sana. Na leo nilikuwa nikifundisha jinsi ya kutumia majani ya kunde katika tiba. Naomba uweze kusubscribe hapo, lakini utafute YouTube yangu ambayo inaitwa Kapi Entertainment, pia ukasubscribe kule kwa kujifunza mengi mengi zaidi. Amen.